Kama Mwenyezi Mungu kikitokea akichukua pumzi zake za bure. Kama yupo kweli hajasafiri afu yupo hajashuka, mimi nitakuwa na kinyongo mpaka napoenda siku ambayo parapanda itapolia.
Umetengana na mama Diamond, Diamond akiwa na miaka mingapi?
Ya alikuwa mkubwa na fahamu zake fika kitu kama kwenye miaka 15 siku hizi.
Kwa miaka 15.
Ya.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye wakati mwingine wa Cheche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu salama kabisa ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Kwa mara nyingine leo tena, sio mara ya kwanza ambayo tumepiga story na Babu Tifa, mzee wetu Babu Tifa ambaye tumepiga naye story nyingi mara kadhaa, ambaye ni baba mzazi pia wa Queen Darleen, Diamondplatnumz. Pia kuna mengi ambayo unajua utakwenda kuyasikia na tutakwenda kuyazungumza leo. Babu Tifa, shikamoo.
Ya marhaba za kazi.
Salama, uko poa mzee wangu?
Namshukuru Mungu.
Hali yako ya kiafya?
Anamshukuru Mungu amenikuta salama na mwaka mpya nimeuona, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Zamani kidogo ilikuwa na shida ya miguu kidogo, sasa hivi vipi hali yako ya miguu?
Miguu bado inaendelea lakini sio kama mwanzo, maendeleo mazuri sio kama mwanzo. Kidogo kuna unafuu fulani. Ya.
Sawa, mimi nakumbuka tushawahi kupiga story, lakini wewe sidhani kama wewe unanikumbuka kama tushawahi kuzungumza.
Binadamu nakumbukana. Yeah.
Kumbukana. Nakumbuka tu wakati tumepiga story, tulifanya interview. Kulikuwa na story nyingi ambazo zilikuja baada ya kufanya ile interview, lakini pia nimeona interview zako ambazo umezifanya siku mbili hizi pia ambazo umefanya na watu wengine. Kumekuwa na story nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa. Hizi zimenifanya mimi nikutafute tuweze kumaliza leo na pengine tuishie hapa kwa siku ya leo. Kikubwa ni story za watu wengi kuzungumzia mahusiano yako wewe na watoto wako. Labda nifahamu kutoka kwako wewe mwenyewe uhusiano wako na mwanao Diamondplatnumz, lakini pia Queen Darleen upo vipi kwa sasa?
Mimi watoto wangu kama watoto wangu, familia kama ni familia yangu ile, mimi nenda nao sawa tu, haina tatizo la aina yote. Na mara nyingi sana kila mnapokuja mnanielezea swala kama hilo, nakwambia tunaenda vizuri, niko nao sawa, hamna tatizo la aina yote. Tu maneno tu yanatokea tu mitaani, tofauti tofauti kwenye mitandao nini na nini. Hamna chochote, tuko sawa.
Mko sawa kabisa? Maana kuna story pia kwamba wewe ukifanywa interview umekuwa ukizungumza kwamba hakuna tatizo, lakini kwenye uhalisia watu wanasema kwamba kuna tatizo na haupo vizuri na hao watoto wako.
Inaweza kama inawezekana kama siko vizuri au niko vizuri kiundani kifamilia, huwezi ukazungumza sana. Nadhani kama interview mbili zilizopita za nyuma nilizungumza ya kiundani ni yale, hamna lingine zaidi ya hilo. Ila tu sijui kuna lingine lipi jipya labda. Ili unataka kulielewa zaidi.
Kikubwa nataka kufahamu hapo kwenye uhusiano wako na Queen Darleen lakini pia na Diamond.
Katika uhusiano na wanangu wa kuwazaa, kwanza Kundani au Mwanawa Abdu, wa pili Nasibu au Diamond Platnumz, tatu Amina, wanne Abasi na watoto wangu wanne. Ndio ambao naishi kwa ufupi ni hivyo na watoto wangu. Mimi niko Kagera. Nimezaliwa mtaa wa Pemba na Kongo Kariakoo. Katika masuala yangu ya kupilika pilika za kimaisha nimehamia Kagera. Ndio napoishi sasa hivi. Na
Katika watoto wako ulionao, Diamond ni mtoto wako wangapi kwa upande wako? Yaani ukiacha kwa mama yake, labda kwa wanao kwa ujumla.
haya wa pili.
Mtoto wako wa pili.
Ya.
Mtoto wako wa kwanza
Anaitwa Kundani na mwana wa Abdu.
hao ndio Queen Darleen.
Ya.
Lakini pia jumla ya watoto wako kwa sasa ni wangapi?
Wanne.
Wanne.
Ya.
Wakati unampata Queen Darleen, najua Queen Darleen ni tofauti, mama yake ni tofauti na mama Nasibu. Wakati upo na Queen Darleen lakini upo na Nasibu, ulikuwa unaishi nao kwa pamoja hao mama zao ambao walikuwa ni wake zako?
Hey, kwa naishi nao ndio mpaka akapatikana mtoto katika maisha jinsi yalivyo. Katika kimaisha si unajua mazingira yalivyo. Mnaweza mkakaa, mtu anaweza kakaa leo akaolewa leo, kesho akaachika kimaisha. Ili tusiwahi kukaa kwa muda mrefu tukawa tumetengana kimaisha.
Umetengana kimaisha.
Ya.
Umetengana na mama Diamond, Diamond akiwa na miaka mingapi?
Ya, alikuwa mkubwa na fahamu zake fika kitu kama kwenye miaka 15 siku hizi.
Alikuwa na miaka 15.
Ya.
Na kipindi hicho alikuwa anaendelea na kusoma shule au alikuwa ashasoma?
Anaanza form 1.
Anaanza form 1.
Ya.
Ulikuwa ukiishi naye wewe kwako au pia alikuwa akiishi na mama yake?
Tulikuwa tunaishi wote familia Tandale.
Mnaishi wote kama familia. Baada labda ya uhusiano wako na mama yake ambaye ni Sandra ambaye alikuwa ni mke wake, Nasibu alibaki kwa mama yake au pia alikuwa upande wako?
Hao wote tulikuwa pamoja baada ya kutokea matatizo ya kifamilia, kila mtu alitawanyika kivyake. Mimi nilimwacha na mama yake kusema kweli.
Nasibu ulimwacha na mama. Lakini baada ya hapo labda uhusiano wako na Sandra ambaye alikuwa ni mke wake, labda kuhusu mtoto na nini, mlikuwa mkiwasiliana, ulikuwa unaona naye mtoto?
Mia kwa mia. Mimi na imani mazungumzo tu na kwa hana maana. Kama hata katika media zingine, katika kamera ushawahi kuona kwamba mambo mengi tu hapo tulikuwa tunawasiliana, namleta mtoto nyumbani, matatizo yalivyo yanapotokea tunasaidiana jinsi ilivyo. Ila tu inatokea kutokana na jinsi ilivyo na kimaisha yalivyotokea. Mimi na imani yote si naongea, nashindwa hata jinsi ya kuongea. Labda ujaribu kuhoji afu mimi nikujibu wewe mwenyewe unavyohitaji.
Sawa sawa, hapo hapo nataka kufahamu baada ya Nasibu kushindwa kuendelea na shule, labda we kama baba alikufuata na akakwambia labda ni kitu gani anataka aendelee kujishughulisha nacho mbali na shule?
Ya Nasibu, kabla swala hilo hapo au muda huo mimi ndio nilipata matatizo yangu ya kifamilia, niliumwa sana. Hiyo kiundani kifamilia wenyewe wanafahamu, alikuja na dada yake waliniona. Nilikuwa kwa bibi yao hapo Argentina, niliishi sana jinsi ilivyo. Kusema kweli mambo yalikuwa kiundani, mimi nilikuwa kwamba mpaka leo unaongea na mimi ya Mungu tu mengi. Yangu ilikuwa sio nzuri.
Pole sana.
Ndio mpaka katika mbadi katika kosa kosa ndio nimebakia na matatizo haya mengine niliyokuwa nayo ya kimaisha.
Na changamoto za kimaisha.
Na
Sawa, nataka nifahamu kwenye labda siku za hivi karibuni, labda ni mara yako ya mwisho kuzungumza na Nasibu ilikuwa ni lini?
kwenye shughuli yake anapomtoa mtoto wake 40, yani ambaye alitumia jina la kumuita Nasibu, basi ikawa jina kama ile la Nasibu.
Mtoto wake kwa upande wa Tanasha au wa Hamisa?
Tanasha.
Wa Tanasha.
Yeye mwanamke wake wa Kenya au mkwe wangu yule wa Kenya.
Ndio ilikuwa mara ya mwisho kukutana na kuzungumza.
Kuzungumza.
Lakini huwa kwenye simu mnawasiliana na nini?
Inakuwa mara nyingi hatuwasiliani kwenye simu. Mara nyingi tunakuwa tunakutana tu, nikimhitaji naweza nikampigia simu akaniambia nije, au kama hamna nafasi na shughuli zake. Kwa mara nyingi nilikuwa napenda kupigia simu na kuonana naye ili nipate ukweli wake na mimi ukweli wangu, ili tujue kitu gani cha kufanya.
Na yeye kujua kwamba baba bwana vipi uko mzee, uko fresh, uko fresh, huwa anakupigia.
Anampigia binadamu, unajua kuongea kwenye simu sio kama ndio kutoa tatizo, ni kitu cha kawaida tu.
Sawa, nakumbuka uliniambia pia una mtoto wako ambaye anaishi nje ya Tanzania, yupo UK. Huyu pia ni mtoto wako wa kumzaa kabisa, lakini pia ni mtoto wako wangapi? Maana umeniambia Queen Darleen ni wa kwanza, akafuata Nasibu ni wa pili. Huyu ambaye anaishi UK ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa hiari na anaweza kusema ndio mtoto wangu akawa wa kwanza kabisa kutokana na support yake. Namshukuru Mwenyezi Mungu amwepushie nuksi, balaa, fitna, ampe maisha marefu na angalie mpaka na mimi nitapoondoka. Kusema kweli siwezi nikaongea zaidi, mimi mwenyewe na nafsi na Mungu mwenyewe ndio anajua. Kutokana na anavyonifanyia naweza kusema ndio mtoto wangu wa kwanza. Namkubali, namkubali, namkubali sana. Yeah.
Sawa mzee wangu, mimi nataka nisikuchoshe sana, lakini tumalize na tu wakate ngebe wale ambao wanakuwa wanaongeongea kwenye mitandao, watu wale ambao wanazungumza sana kuhusu wengine, hata wanampelekea maneno mabaya Nasibu kwamba laana itakupata, baba yako sijui na hivi na vipi, wale ambao wanamwataki vibaya Nasibu, wewe kama baba ambaye wanamwataki kutoka kwako, huwa unaweza ukawaambia nini?
Mimi kwanza nilikuwa nataka kupenda kuongea kwa Watanzania wenzangu. Unajua katika vitu kwenye kuzaa kuna vitu vingi, kuna kupata mtoto mwema, kuna kupata mtoto tofauti kuwa mwema, sio kama mtoto mwizi, mtoto ukawa sio riziki, kawa mtoto, kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu anakupa katika mitihani. Mimi na imani tu Watanzania wenzangu tukae sawa, afu tujiweke, tujue kitu gani kinachoendelea, ujue Mwenyezi Mungu akupa nini au akupa mtihani gani. Kuna watu wanaongea mengi kuhusu yule mtoto sijamlea. Watu wanasema yule mtoto sio mtoto wangu. Watu wanasema yani nashindwa jinsi ya kuzungumza. Lakini yote kutokana na nini? Faida yake. Mwenyezi Mungu alimpa power, alimfungulia milango na kila kitu kapata. Kile ni chake, ni uwezo wake alimpa Mwenyezi Mungu, ni nyota yake alimpa Mwenyezi Mungu, ndoto yake alimpa Mwenyezi Mungu katika matokeo. Na kuombeni Watanzania wenzangu, tuyaache haya. Haya ni mambo ya familia, haya mambo ya dunia, haya mambo ambayo yanatokea sio kwangu mimi tu. Mimi na imani yule angekuwa ana uwezo msingi kama mnamsimulia na asingetoka hata kwenye magazeti, angebaki kuwa mimi babake. Basi tuzungumze kama Watanzania wenzangu, mimi atabaki kuwa kama babake na mimi atabaki kuwa kama mtoto wangu. Ana mali zake, mwacheni aendelee na maisha yake. Kutoza Mwenyezi Mungu atampa fikra na mawazo, atajua kama kuna wawili au kama kuna mmoja.
Basi Mwenyezi Mungu atamtia wepesi, atajua kwamba kama anatoa kule basi atarudi na nyuma siku yote, wakati wote. Atajua kuna mwingine kumbe alikuwa na zaidi yake alomsaidia mpaka kuwa na mimi naitwa Nasibu. Basi Mwenyezi Mungu atamfungulia, atampa wazo, upeo, atajua, atampa mawazo ya kunisaidia. Ni vitu vya kawaida tu. Mimi na imani Watanzania wenzangu mlikuwa mnataka kwamba anipatie nyumba nzuri, gari nzuri, pa kulala pazuri, lakini na imani sehemu ninayoishi mimi kuna mwingine hana, anapatafuta. Kwa hiyo tuna yani tuko katika vitu tofauti, ndio maana vidole viko vitano kwa kutwa za Allah mwenyewe. Basi nilichokipata mimi kama mimi, yani na yule hata angekuwa hana kitu kama hicho na maisha ndio angeishi kama mimi ninavyoishi baba yake. Kwa hiyo kikubwa kumwombea dua kwenye nafsi yangu kabisa, sina kinyongo hata kitu hichi kimoja. Kikubwa kwenye kinyongo kama Mwenyezi Mungu kikitokea, akichukua pumzi zake za bure. Kama yupo kweli hajasafiri afu yupo hajashuka, mimi nitakuwa na kinyongo mpaka napoenda siku ambayo parapanda itapolia. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati niliokuwa nao, naye nampa imani ya Mwenyezi Mungu kama anavyowasaidia watu wengine kwa kipato chake alichompa Mwenyezi Mungu awasaidie watu. Na mimi na imani ataniingiza katika kundi analosaidia watu, atakuwa siku atakuja kunisaidia ambacho mnachokihitaji nyie. Nina gari, nina nyumba nzuri. Kikubwa dua na pumzi, mengine yote mapito. Haya ni maisha. Mniache nayofanya mimi na imani kwamba nayofanya watu mnanishangaa barabarani, nikipanda daladala mnanipiga picha bila taarifa yangu mimi. Mimi na imani kuna vitu vingine mnanizalisha. Haya ni mambo ya kawaida, ni maisha. Sio mimi tu. Kuna mimi naishi maisha ambayo naweza nikasema kwangu mimi yako okay. Kuna watu wazazi wao wako tofauti, mkienda katika misiba watu wanadhirika sehemu ambazo zinazofikia mnaziona. Kwa hiyo kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu, tusimkufuru Mwenyezi Mungu. Nilichokuwa nacho mimi kinanifaa. Yaani yule hata angekuwa hayupo ndio ingekuwa maisha yangu mimi. Jamani, tuwe pamoja Tanzania. Tuangalie yetu, tuache ya wenzetu. Usimseme mwenzio, angalia naye familia yako iko vipi, ina mwendo gani wa kimaisha. Yule kajitahidi kapata. Mimi kusema kweli kwa roho moja nasema sina kinyongo naye hata siku moja. Naweza nikazungumza la hasira, lakini nitabaki kwa mwanangu. Mtoto akiunyia mkono huwezi ukaukata. Hasira hasara. Lakini mimi nabaki yule alikuwa mtoto wangu, ni mtoto wangu. Je, hebu chukulie mfano, Kundalini ni mtoto wangu wa kwanza. Je, mbona hana kipato kama kaka yake? Sasa hapo ndio ujiulize, yule kajitahidi kapata, Mwenyezi Mungu akampa. Basi kama atakuwa ameamua kunipa atanipa. Kama mmetaka makubwa na mmetaka nyinyi muone, basi tuombe dua. Sasa
Tanzania wanataka waambiwe mzee ana gorofa Kariakoo kapewa.
ni vitu vya kawaida, ni vitu ni simple, lakini kubwa je, tumuombee Mungu na imani. Mimi na imani tu kikubwa pumzi na wakati muda Mwenyezi Mungu atamrudisha tu katika wepesi wake, atajua kuna kushoto na kulia, atanisaidia. Niacheni nifanye yangu na nikifanya msinishangae. Ni vitu vya kawaida, kuna wengine naishi mimi maisha haya hawana. Tumuombe Mungu. Kikubwa pumzi tununue. Basi kubwa kumuomba Mungu. Mwenzio akipata muombee dua, usipende kumfuatilia kiundani katika maisha, unapotea, unafeli. Ni hicho tunawaambia Tanzania wenzangu.
Mzee wangu mimi yani hapo umenifanya nisiwe na la kuendelea tena. Mimi naona tumemaliza kabisa.
Nashukuru sana. Karibu tena kunitembelea.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.